Tumia fedha nyingi za kigeni kuagiza bidhaa nje ya nchi, lakini sisi tunauza kidogo. Kwa hiyo urali wetu wa fedha tunazotumia kuagiza bidhaa ni mkubwa kuliko fedha ambazo sisi tunazipata kwa kuuza bidhaa. Kwa hiyo tuna nakisi ya kubwa sana ya huo uwiano wa mauzo yetu nje na kile ambacho sisi tunaagiza, kitu ambacho kimepelekea tuna changamoto kubwa sana ya uhaba wa fedha za kigeni nchini. Mwisho, katika uchambuzi huu tumejaribu kuangalia marekebisho ya kodi, tozo, lakini na makato ambayo kwa namna moja au mengine tunaona yameachwa na yataendelea kuleta maumivu kwa wananchi wa kawaida. Hivyo basi, katika uchambuzi huu ACT-Wazalendo tumejaribu kuyaangalia maeneo 9 ambayo yataonesha au yanaonesha dhahiri kuwa bajeti ya serikali haiendi kutoa unafuu wowote. Na hivyo tumeita bajeti hii ya mwaka 2024/25 iliyowasilishwa bungeni kwa mbwembwe na Waziri wa Fedha ndugu Mwigulu Nchemba kuwa ni bajeti ya kwenda kulipa madeni na gharama za utawala, huku ikiendelea kuacha maumivu kwa wanyonge. Tunasema maumivu yanaendelea, ni bajeti ya wananchi. Takuwa na maeneo 9 na maeneo haya mimi nitayaeleza kwa uchache mawili, na then nitampisha hapa Waziri Kivuli wa Fedha ili aguse maeneo makubwa mengine tuliyoyaainisha. Eneo la kwanza ambalo najaribu kuliangalia ni uhalisia wenyewe wa kile ambacho tunaelezwa kuwa serikali inakwenda kukusanya. Tazama bajeti ya mwaka uliopita 2023/24, serikali itarajia ikusanye trilioni 44.39. Lakini mpaka waziri wa fedha anakwenda bungeni, kwa maana ya kufikia mwezi Aprili, walikuwa wamekusanya tu trilioni 35.29, kama asilimia 79 tu ya fedha zote ambazo zilitegemewa zitumike kwa ajili ya kuhudumia hiyo bajeti. Na kwa hiyo inaonekana tunakosa trilioni 9 mpaka sasa ambazo hazijakusanywa. Upungufu huu umesababishwa na mambo mengi, lakini pia ifahamike kuwa kila tukisema tumekosa, fedha zinazokosekana zinakuwa ni za miradi ya maendeleo. Yaani kila inaposema tumekosa kukusanya fedha kwenye bajeti, maana yake ile pesa kidogo iliyotengwa kwa ajili ya wananchi ndio ambayo inakosekana. Lakini haikosekani fedha ya kununua magari ya mawaziri, hazikosekani fedha za misafara ya nje ya nchi, hazikosekani fedha za chai kwenye ofisi za viongozi wetu wa serikali. Fedha zinazokosekana ni za barabara zetu, fedha za masuala ya umeme na masuala mengine. Lakini ziko sababu zinazopelekea kushindwa kukusanya fedha hizi. Na tunataja hapa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ni rushwa. Rushwa na uzembe unaosababisha kushindwa kukusanya mapato ya serikali. Ukipitia CAG report ameonyesha hii. Ziko mahali mashine za kukusanyia fedha POS zimekusanya fedha, lakini kwenye akaunti za halmashauri zetu, akaunti za serikali fedha hazijapelekwa. Kwa unakuta ukisoma POS mashine zimekusanya mamilioni ya shilingi, lakini ukienda kuangalia kwenye akaunti za halmashauri zetu hizo fedha hauzikuti. Unakuta fedha kidogo kuliko zile zilizokusanywa. Lakini pia pamoja na kuwa serikali ilianzisha mfumo wa kutumia control number ili kudhibiti makusanyo, bado tunazo idara na halmashauri kadhaa kwenye maeneo mengi ambapo CAG ameonyesha kuwa bado hazitumii control number kwenye kukusanya mapato yake, na kwa hiyo inaendelea kupoteza sehemu kubwa ya mapato. Lakini eneo la pili ni utoroshaji mkubwa wa madini nchini. Kumekuwa na utoroshaji mkubwa wa madini ambapo mara moja katika tukio moja la kukamata madini ambayo yametoroshwa yalikuwa ni madini yenye thamani ya bilioni 3.7. Sasa hili ni tukio moja, lakini linaonyesha kwamba tunao mwanya wa matukio mengi sana, na kwa hiyo fedha kwenye eneo hilo linapotea. Na hapa nyuma mnakumbuka tulikuwa tunaeleza kwamba Tanzania ni nchi ambayo kwa mfano Tanzanite inazalishwa Tanzania peke yake, lakini ukienda kusoma kwenye viwango vya dunia wauzaji wakubwa wa Tanzanite unakuta ni India. Kwa maana yake madini yetu yanatoroshwa, yanakwenda kuuzwa kwenye maeneo mengine. Na unakuta Tanzanite wako wa Kenya wanauza, India wanauza, nani wanauza, lakini sisi wenyewe na wanafananishwa na sisi ambao madini haya yanapatikana Tanzania peke yake. Na ilipo kwenye maeneo mengi ya madini. Kwa hiyo tunapoteza fedha nyingi sana kwa mwanya ambao umewekwa kule. Pamoja na kujenga ukuta, bado kwa kweli hakuna suluhisho kwenye eneo hili. Lakini eneo la pili ni utegemezi wa mikopo na misaada. Sehemu kubwa ya shughuli zetu za maendeleo zinategemea mikopo na misaada ambayo huna hakika utapata lini, utapata kwa wakati, lakini kama pia masharti utaweza kuyatekeleza ili uweze kupata hizo fedha. Haya ni maeneo ambayo yamekuwa yakifanya bajeti za serikali zishindwe kufikiwa kila mwaka. Serikali inashindwa kutanua wigo wa vyanzo vya mapato ambapo kwa sehemu kubwa bado inawaumiza wale wale. Ndio maana unakuta kila mwaka ni mama ntilie, ni vijana wa bodaboda, vijana wanaoendesha taksi ndio wanaokutana na mminyo mkali. Serikali haioni vyanzo vipya vya mapato na kila siku imeendelea kung'ang'ana na vyanzo vile vile kwa kuongeza kodi bila kujali maumivu ambayo yatakuwa yametokea. Na kwenye uchambuzi wetu huu tutaonesha pia hilo kwa kiwango kikubwa. Kwa hali hii mapato ya serikali hayawezi kufikiwa. Lakini eneo la pili ambalo tumefanyia uchambuzi ni kujaribu kuangalia fedha za bajeti ya mwaka 2024/25 zinakwenda wapi. Kwa mwaka wa fedha 2024/25 serikali imepanga kutumia trilioni 49.34. Mgawanyo wa matumizi wa fedha za serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25 unaonesha kuwa trilioni 34.6 imetengwa kwa ajili ya mishahara, posho, magari, kununua magari, misafara ya viongozi, chai na kuhudumia deni la taifa, ambao ni 70% ya fedha zote za bajeti. Wakati miradi ya barabara, mikopo ya wanafunzi, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa madarasa, madawa hospitalini, huduma za maji, pembejeo za kilimo, mambo haya yote yametengewa trilioni 14.75 sawa na 30% ya bajeti yote. Ambapo hii maana yake kwenye kila shilingi 1000 ambayo tunakwenda kuipata kwa kuminyana hali na hali ngumu tulizokuwa nazo, tunakwenda kuipata kwa kukopa, tena mikopo ya kausha damu, yani mikopo yenye riba kubwa, mikopo ya kibiashara. Tukishapata hiyo 1000, shilingi 700 tunakwenda kuhudumia serikali yetu, tunakwenda kuhudumia viongozi wetu, posho zao, na shilingi 300 ndio inapelekwa kwa wananchi, kwa maana ndio ikajenge barabara, ndio ikatafute huduma za maji, ndio ikatuhakikishie huduma za umeme, ndio ikatafute madawa, ndio ikajenge hospitali, ndio ikajenge madarasa, ndio ikalete maendeleo ya wananchi. Lakini shilingi 700 tunawapa au zinarudi kuhudumia serikali yetu, ni gharama za utawala. Sehemu kubwa ya bajeti ya mwaka 2024/25 inaenda kugharamia maeneo yafuatayo: mishahara na matumizi mengine ya serikali, kwa maana hayo niliyoyataja ya magari na nini na nini, trilioni 18.85 sawa na 37.81%. Lakini gharama za kuhudumia deni la serikali, gharama za kuhudumia deni la serikali ni trilioni 15.74 sawa na 31.89% ya fedha zetu. Na hii ni muhimu sana kutake note kwamba hivi tunavyozungumza tuna deni au tunahudumia madeni yetu kwa kiwango cha kuwa karibu 50% ya fedha zote ambazo tunakusanya kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania inalazimika tuzitoe kama sehemu ya fedha tunazorudisha mikopo ambayo tumekopa huko nyuma, tena mikopo ambayo ina riba kubwa. Kwa hiyo tupo katika stage ambayo nusu ya tunachokusanya tunakwenda kukitoa kwa ajili ya kulipa madeni. Mgawanyo huu wa fedha na unaona pale, yani tunahudumia serikali trilioni 18, tunalipa madeni trilioni 14.7. Ni kama trilioni 15 tunaenda kulipa madeni, trilioni 18 tunaenda kuhudumia au kulipana mishahara, na baada ya hapo unaweza kuona kile kinachobaki ndio kinategemewa kiende kwa mwananchi wa kawaida. Mgawanyo wa budget uliopelekwa kwenye matumizi ya maendeleo ya wananchi ni kiwango kidogo zaidi. Ukiangalia bajeti ya maendeleo, kiwango kinacholenga kuhudumia wananchi ni shilingi trilioni 14 tu, sawa na 30% ya bajeti yote ya serikali. Hii ina maana kuwa miradi ya ujenzi wa vituo vya afya, madarasa, Kule kwenye mashule yetu, miradi ya maji, barabara, dawa na vifaa tiba, umeme vijijini. Na umeme vijijini imetengewa fedha kidogo mno ukilinganisha na fedha iliyotengwa kwa ajili ya matumizi mengine. Wakati serikali inapanga kukusanya trilioni 34.6 kwa mwaka wa 2024/25, kwa mchanganuo huu takriban trilioni 34.59 zote ni kwa ajili ya mishahara na deni na matumizi mengine. Kwa miradi ya maendeleo, kwa fedha zote zinazokusanywa hapa nchini, hizo trilioni 34 ambazo zimesemwa, ukisikiliza ile bajeti iliyowasilishwa na waziri wa fedha, anaonyesha makusanyo yetu hapa ndani. TRA watakusanya karibu trilioni 29 na fedha zile kutokana na mapato yasiyokuwa na kodi yanafanya tunakusanya karibu trilioni 34.59. Fedha hizi zote zinakwenda kufanya mambo mawili tu, zinakwenda kulipa mishahara na kuhudumia deni. Miradi ya maendeleo, shughuli za wananchi, tunakwenda kukopa. Kwa hiyo ndio maana miradi ya maendeleo inakuwa na changamoto kubwa. Tunategemea mikopo kuendesha hiyo miradi ya maendeleo. Kwa hiyo miradi ya maendeleo inategemea zaidi fedha za nje au mikopo. Ndio maana tunasema nchi yetu inaendeshwa kwa mikopo, jambo ambalo linateteresha uhuru wa taifa letu. Muhimu kuliko yote ni kuwa tunajaribu kuainisha namna ambavyo serikali inakuja ina portray. Ukisoma wajihi wa waziri wetu na msafara wake kwenda kuwasilisha bajeti hii, unaweza ukapata matarajio makubwa sana kwamba changamoto za ajira za vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu, changamoto za pembejeo za wakulima, masuala ya madarasa. Leo tunazungumza changamoto kubwa sana, watoto wetu wanakaa chini kwenye madarasa. Hizi zote zinakwenda kupata suluhisho. Lakini pamoja na kutoa hiyo taswira, wakati waziri anakwenda akisoma kile kilichoko ndani, unaona begi ile la bajeti la waziri limebeba makaratasi ya kuombea mikopo nje ya nchi, lakini limebeba notisi za madeni ambayo yameiva tunalazimika kuyalipa. Na kwa hiyo waziri hana suluhisho la namna ya kushughulikia mipango ya maendeleo katika nchi. Jambo hili halitoi taswira kuwa tuna bajeti inayoweza kuleta maendeleo kwa wananchi, na tuna changamoto kubwa sana kwenye bajeti hizi, na ndio maana tunaona ukiangalia hali na wajihi wa viongozi wetu haiakisi hali mbaya ya umasikini walionao Watanzania na hali mbaya ya huduma ambazo Watanzania wanazipata. Wajihi wao unaonekana kana kwamba wanaishi katika taifa ambalo limejitosheleza, lakini ukienda kuangalia kule chini unachokiona, maisha ya Watanzania wa kawaida ni mabaya sana na yanakuwa magumu, na haya yanasababishwa na sera hizi mbovu za kibajeti ambazo zimeainishwa. Sasa baada ya kuainisha maeneo haya makubwa mawili, nimkaribishe waziri kivuli wetu wa fedha ili yeye aweze kuainisha maeneo mengine matano ambayo ni muhimu, tukapata kujua uelekeo wa taifa letu baada ya bajeti iliyosomwa na serikali. Asanteni sana.
Asante Waziri Mkuu Kivuli kwa kunikaribisha Waziri wa Fedha Kivuli. Habarini za mchana wanahabari. Kama alivyotoka Waziri Kivuli, Waziri Mkuu amejaribu kudadafua bajeti ambayo tumewasilishiwa na serikali chini ya waziri wa fedha. Sasa katika mwendelezo wa yale ambayo sisi ACT-Wazalendo tumeyaona, ni lazima tuwajuze Watanzania, kwa sababu ni haki ya Watanzania kujua kile kilichopo kwenye bajeti, kwa sababu wao ndio walipa kodi, na hayo madeni ambayo tunayasema ni hawa Watanzania walala hoi na masikini ndio ambao watakuja kuzilipa hizi fedha. Kwa hiyo jambo lingine mbali na yale aliyoyasema Waziri Mkuu Kivuli, nitakwenda kujadili swala zima la kuongezeka kwa deni la taifa. Sote tunafahamu kwamba deni la taifa limeongezeka. Na kuongezeka kwa deni la taifa, deni la serikali inakuwa ni hatari kwa nchi yetu.
Na tunaona hadi kufikia Aprili 2024 deni la serikali limefikia shilingi trilioni 91.7 ikilinganishwa na mwaka uliopita 2023 ambapo deni la serikali lilikuwa trilioni 82.25. Kwa hiyo tunaweza tukaona deni la serikali limeongezeka ongezeko la shilingi trilioni 12.6 ambayo ni sawa na asilimia 15.9 kutoka mwaka wa fedha uliopita. Kasi ya ukuaji wa deni la serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu limeongezeka na limekuwa kubwa, na tumekopa zaidi ukipima na kipindi kingine cha nyuma. Kwa miaka hii mitatu tumekopa pesa nyingi sana. Ongezeko hili halijawahi kutokea toka nchi imepata uhuru. Amekopa kiasi cha shilingi trilioni 27.18 ikijumuisha shilingi trilioni 17.7 ambayo ni mtaji na trilioni 9.48 ambayo hii ni riba. Hii riba ni pesa ambazo wanakuja kuzilipa Watanzania ambao ni walalahoi. Kwa hiyo tunaposema deni la serikali, wako watu wanasema kwamba ni lazima tukope, lakini tunakopa tunakwenda kuwekeza kwenye nini? Haya ambayo tunakwenda kukopa kwa riba kubwa, kwa masharti magumu, baada ya kuzipata hizi pesa tunakwenda kuwekeza kwenye kitu gani? Ni lazima tukawekeze kwenye miradi ambayo itawasaidia Watanzania, itawasaidia walalahoi ambao wengi ni masikini. Na tunaona kwamba mwenendo wa deni hili unatishia hali ya nchi, kwa sababu huko ambako tunakwenda kukopa tunapata masharti magumu, na sote tunajua, hata sisi tunakopa. Unapokwenda kukopa kwa mtu, yawezekana akakupa riba anayoitaka yeye, na kwa sababu unataka kukopa ni lazima uchukue ile pesa. Lakini turudi huku kwenye nchi, twende tukafanyie mambo ambayo yatawasaidia hawa Watanzania. Lakini leo tunaona pesa hizi ambazo zinakopwa zinawekezwa kwenye miradi, lakini miradi mingine bado inaendeshwa kwa hasara. Na tuliona hata katika ripoti ya CAG kuna ubadhirifu wa pesa kwenye pesa hizi hizi ambazo tumekopa kwa riba kubwa, kwa masharti magumu, lakini zinapokwenda kuwekezwa bado wapo watu wachache wanakula hizi pesa za Watanzania na hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa. Madhara makubwa ya upotevu huu holela ni kuongeza gharama ya kulipa deni ambayo tunalipeleka moja kwa moja, mzigo unakuwa ni kwa Watanzania. Na tunaona gharama za madeni zimeongezeka kwa asilimia 25.3, wakati uwezo wetu wa makusanyo ya ndani umeongezeka kwa asilimia 13.4. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kile ambacho tunakusanya kingi kinakwenda kulipa madeni badala ya kwenda kwenye maendeleo ya hawa Watanzania ambao ni masikini na walalahoi. Athari kubwa za deni la serikali kama nilivyosema zinaangukia kwenye mabega ya wananchi, na ndio maana leo tumekuwa na tozo lukuki, kodi lukuki ambazo zinawakandamiza hawa wananchi. Lengo ni tukusanye mapato ili twende tukalipe madeni ambayo tumesema hapa kwamba katika pesa ambayo imetengwa ya sasa trilioni 49.34 ni pesa kidogo tu, trilioni 14 ndiyo ambayo inakwenda kwenye maendeleo ya hawa walalahoi na masikini, ambayo ni sawa na asilimia 30. Mathalan, mwaka 2024/25 serikali imepanga kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 34.61. Kati ya fedha hizo ni shilingi trilioni 13.1 zitaenda kulipa deni la serikali. Kwa lugha nyepesi, maana yake ni kwamba katika kila shilingi 1000 ambayo tunakusanya, shilingi 700 inakwenda kwenye hayo matumizi mengine ambayo tumeyasema mwanzo. Shilingi 370, shilingi 1000 tunakusanya, shilingi 370 itaenda kulipa deni. Nchi inatumia rasilimali za Watanzania pesa nyingi kwenda kulipa badala ya maendeleo ya wananchi. Waziri wa Fedha amekiri ongezeko la deni la serikali Na amekiri kwa miaka mitatu kwamba tumekopa pesa nyingi, na sisi kwa miaka mitatu baraza tumekuwa tukionyesha njia madhubuti za kupandisha thamani ya shilingi yetu. Tulieleza njia ya kuimarisha shilingi kwa namna tatu, ambapo namna ya kwanza tulisema kuongeza uwezo wetu wa kuuza bidhaa za nje, kuongeza mauzo ya bidhaa za kilimo nje ikiwemo kuongeza thamani ya mazao. Lakini tukatoa suluhisho lingine, kuweka nguvu kubwa kwenye mradi wa Mchuchuma na Liganga, kuzalisha bidhaa za chuma kwa matumizi ya ndani na nje. Hii itasaidia kuokoa fedha za kigeni za dola, ambapo tunaona kwamba kwenye chuma tu peke yake, endapo tutafanya hivi, itasaidia kuokoa fedha za kigeni takribani bilioni 1.2 ambazo tutatumia kuagiza kutoka nje kwa mujibu wa taarifa za serikali. Ndugu wanahabari, lakini tulitoa tena solution, tukasema serikali iharakishe mradi wa kusindika gesi asilia wa Lindi LNG na kuufungamanisha na mradi wa kuanzisha kiwanda kikubwa cha kuzalisha mbolea. Hii itasaidia kuokoa fedha za kigeni zinazotumia kuagiza mbolea kutoka nje, ambapo mwaka 2022 tulitumia dola za Kimarekani milioni 500. Lakini tumetoa tena tukasema kuboresha miundombinu na vivutio vya sekta ya utalii ili kuongeza idadi ya watalii marudufu ya idadi ya sasa. Lakini hatukuishia hapo, tumesema tena kuongeza ufanisi katika bandari zetu ili kufaidika na uchumi wa jiografia kwa kuongeza idadi ya mizigo inayopita na kutoka nchi jirani marudufu tunayohudumia kwa sasa. Sasa hivi mapato ya fedha za kigeni tunayoyapata kwa huduma za usafirishaji transit trade ni takriban dola za Kimarekani bilioni 1.9 tu kwa mwaka 2022, ili hali uwezo wetu ni wa kufikia mpaka dola za Kimarekani bilioni 12 kwa mwaka. Lakini pili, kupunguza uagizaji wa bidhaa za nje. Magari yote ya serikali yaanze kutumia gesi asilia CNG ili kupunguza kutumia fedha nyingi za kigeni kuagiza bidhaa za mafuta. Nyote mnafahamu kwamba tunatumia pesa nyingi sana kuagiza mafuta haya kutoka nje. Kwa hiyo kama gesi asilia zitaweza kufungwa kwenye magari tukahakikisha kwamba inatumika hapa, inaweza ikapunguza hizi pesa ambazo tunazitumia kuagiza haya mafuta kutoka nje. Pendekezo hili pia litapelekea kupunguza matumizi ya serikali kwa takribani ya shilingi bilioni 500 kwa mwaka. Hivyo basi, bohari zote za serikali tunataka GPSA zifungwe mitambo ya kujazia gesi asilia CNG mara moja. Waziri anasema mwenendo wa deni la serikali ni kupotosha kwa madai ya kwamba mikopo inaelekezwa kwenye maendeleo. Kama nchi hatuwezi kuishi kwa kutegemea mikopo. Ni lazima nchi yoyote tujiendeshe hata kwa vyanzo vyetu vya ndani. Kwa hiyo badala ya kutegemea mikopo, kutegemea misaada, ni lazima nchi tuangalie vyanzo vyetu vya ndani tunavifanyaje. Na waziri wa fedha mwenyewe anajua kwamba anadanganya. Ongezeko la mikopo sio fedha halisi tulizopokea. Mfano, mwaka huu serikali inategemea kukopa shilingi trilioni 9.3, wakati gharama za riba ni shilingi trilioni 5.5. Kwa lugha nyingine ni kwamba mikopo ambayo tunachukua serikali ya Tanzania ni mikopo ambayo ni kausha damu. Unachokipata ukijumuisha na riba ni kikubwa sana na bado hakiendi kukidhi maisha ya hawa walalahoi na masikini wa Kitanzania. Vile vile tunashuhudia ubadhilifu wa pesa ambao unafanyika, na CAG alionyesha kwenye ripoti ambayo ilipita trilioni 3.14 ubadhilifu umefanyika katika taasisi hizi za serikali. Lakini tunaona ubadhilifu unafanyika, pesa za walalahoi, Na hakuna hatua zozote zile ambazo zinachukuliwa na watu wanaendelea kutumia rasilimali za Watanzania, pesa za walipa kodi, masikini wanabaki kuwa masikini na watu wachache wanajinufaisha kwa pesa za Watanzania. Lakini pia tunaona katika uchambuzi wetu, ripoti ya CAG haikuishia hapo, ilionyesha namna ambavyo haya mashirika yanafanya kwa hasara. Kwa mfano ATC inajiendesha kwa hasara. Kwa hiyo hizi ni pesa za Watanzania, na sisi sio kwamba tunapinga kila kitu, hapana, lakini tunaishinikiza serikali na kuitaka serikali kwamba hizi pesa za walalahoi wa Kitanzania zitumike kwa faida ya Watanzania. Lakini mashirika mengi yanajiongoza kwa hasara. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tukasema lazima tuwafahamishe Watanzania wajue kwamba hii budget bado hatujaona kwamba inakwenda kumsaidia Mtanzania na mlalahoi. Tatu, serikali ifanye marekebisho ya sheria mbalimbali za kodi zinazohusisha kampuni za kimataifa MNCS ili kuzuia kumomonyoa wigo wa kodi, base erosion and profit shifting, kutakakofanywa na kampuni hizi. Hili linawezekana kwa serikali kuchukua hatua ya kupitia mikataba ya kikodi ambayo tunaita double taxation treaties ambayo Tanzania iliingia na nchi zingine duniani. Mwisho, waziri anajua kabisa na Watanzania tunajua kwamba hii mikopo sio njia sahihi ya kuweza kumaliza matatizo ya Watanzania. Tujitafakari, lakini pia kujifurahisha katika bunge na umma kwamba tunaelekea kuzuri na kutaka kusafisha makosa yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tuseme tu kwamba Watanzania wanaelewa na wanaona kila ambacho kinaendelea. Lakini jambo lingine ambalo tumesema tuligusie ni bajeti haijibu changamoto sugu zinazowakabili wananchi. Changamoto kubwa kwa sasa ni ugumu wa maisha. Nyote mnafahamu kwamba sasa hivi maisha ni magumu, ndugu zangu. Watanzania wengi wanalia kila unapokwenda. Watanzania hawana uhakika wa kula milo mitatu kwa siku. Watu wanakula mlo mmoja. Watanzania ukienda huko vijijini, uhakika kabisa wa mtu 10,000 anaweza akakaa wiki mtu mzima hana shilingi 10,000 ya pamoja kwenye mfuko. Kwa hiyo tumeona kwamba hii bajeti bado haijielekezi kwenda kutatua changamoto ambazo zinawakabili hawa wananchi. Na nitaanza na ya kwanza, changamoto ya kwanza, elimu, uhaba wa walimu, madarasa na vitabu. Tatizo la upungufu wa walimu, sote tunajua kwamba kila utakapokwenda huwezi kufika kwenye shule ukakuta kuna walimu wa kutosha. Na afadhali katika shule za mijini, lakini huko vijijini ukiingia ndani unaweza ukakuta watoto ni 2,000, lakini walimu waliopo katika hiyo shule ni wachache na hawakidhi mahitaji ya watoto wetu, na tunasema tunataka elimu ambayo katika shule za msingi na sekondari za umma linazidi kukithiri kila wakati. Na tunaona hapa kwamba kuna idadi ambayo serikali imeitoa katika kuajiri walimu, lakini bado hatufurahishwi na hiyo idadi. Sasa tuna upungufu wa walimu 279,202 kwa shule za msingi, sekondari na zile za mahitaji maalum. Bajeti kuu ya serikali haijatenga fedha kwa ajili ya kuajiri walimu. Tunaposema bajeti hii haijakwenda kukidhi mahitaji ya Watanzania, kwamba bajeti ya 24/25 haijatenga bajeti ya kuajiri walimu, lakini tuna vijana ambao wamemaliza vyuo, wako mitaani wanazunguka na bahasha, hawana ajira, lakini hakuna pesa ambazo zimetengwa ili kuweza kuwaajiri hawa walimu na waweze kutufundishia watoto wetu. Lakini tunaona swala zima la madarasa. Kila tunapokwenda huko kwenye vijiji, madarasa ni shida. Watoto wanasoma, wanakaa chini, shule zetu hazina madarasa ya kutosha. Na imefika hatua kuna maeneo Sasa hivi wazazi wanalazimishwa kuchangia pesa ya kulipia eti kujenga madarasa, kitu ambacho sio kazi ya wananchi kujenga madarasa, ni kazi ya serikali kujenga madarasa. Na tunaona katika madarasa serikali imetenga shilingi bilioni 58.2 kwa ajili ya kujenga madarasa 6357, huku mahitaji ya madarasa katika nchi yetu ni zaidi ya madarasa 95,000. Kwa hiyo tunapokuja kuwaambia kwamba hii bajeti bado haijakidhi, ni kwa sababu kile ambacho tunakipata hata kwenye madarasa hakiendi kumaliza changamoto, na changamoto ni kubwa kweli kweli. Lakini jambo lingine ni katika gharama za matibabu. Ndugu zangu, nyote mnajua matibabu sasa hivi kwa Mtanzania. Tanzania, mtu asiyekuwa na uwezo ni rahisi sana kifo chake, kwa sababu hana uhakika wa kupata huduma ambayo ni bora. Gharama ambazo zinatumika kwenye matibabu, sio Watanzania wote wana uwezo wa kuzimudu hizo gharama. Na leo tumeona katika maeneo mbalimbali Watanzania wakipoteza maisha kwa sababu wanakosa pesa za kujihudumia. Huko vijijini ukienda, pamoja na kwamba unaona waziri wa fedha anasema anajinasibu kwamba tumepeleka miradi ya zahanati, vituo vya afya, lakini tunaposema huduma ya afya tunahitaji zaidi ya majengo. Jengo ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili ni hilo jengo tuwe na madawa ya kutosha, tuwe na wafanyakazi wa kutosha. Lakini leo katika zahanati zetu ukienda huko, ipo zahanati inahudumia karibia kijiji, unakuta kuna nesi mmoja, kuna manesi wawili. Bado tuna changamoto kwenye huduma za afya. Lakini huko huko kwenye huduma za afya ambao wanasema kwamba huduma za afya ziko vizuri, tunaona huko vijijini wanawake wakipoteza maisha wakati wa kujifungua kwa sababu za huduma ambazo sio bora. Na yako maeneo tunakwenda huko, hawa kina mama wanakwenda kujifungua, hata mipira ya kujifungulia hospitali anaambiwa nenda pharmacy kanunue mpira, vitu ambavyo ilitakiwa vikutwe katika zahanati zetu. Kwa hiyo tunaona gharama hii ya ukubwa wa matibabu na kukosekana kwa mfumo mzuri umeendelea kuwaingiza Watanzania katika ugumu wa maisha na umasikini. Mfumo wa kugharamia afya za wananchi umekuwa wa kitabaka. Leo kuna hospitali akienda mtu ambaye ni masikini hawezi kupata huduma kwa sababu gharama pale ni kubwa na atapoteza maisha. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba tunahitaji huduma bora za afya ambazo kila Mtanzania aweze kupata huduma ya afya kulingana na kile alichonacho. Umasikini usigeuke fimbo ya mtu kukosa huduma ya afya na kupoteza maisha kwa sababu ni masikini. Tunahitaji taifa ambalo mtu akienda hospitali hata ya private, basi bima yake imuwezeshe kupata huduma hata kama hatakuwa hana pesa ya kutosha. Mfumo wa kugharamia afya za wananchi umekuwa kitabaka, lakini mwaka huu serikali imesema itatenga bilioni 57.8 ambazo hizi zinakwenda kwa upande wa kwamba serikali imesema itatenga bilioni 57.8 kwa kutoza kodi kwenye vileo, vifaa vya urembo na vinywaji baridi ili viweze kusaidia kwenda kwenye huduma ya afya. Lakini sisi tunasema kwamba hata hiki ambacho kimetengwa kwa kutegemea vileo, kubeti na haya mambo ya vinywaji, bado tunasema hakitoshi kwa sababu Watanzania ni wengi zaidi na kilichotengwa ni kidogo. Lakini pia mfumo wa bima ya afya uliopendekezwa na serikali sio mfumo endelevu. ACT Wazalendo tumekuwa tukisisitiza wakati wote kwa kuitaka serikali kuwekeza fedha ili kugharamia matibabu kwa watu wote nchini bila uwepo wa matabaka. Mfumo ambao tumekuwa tukiipendekeza ili serikali iweze kufanya na ambao tunaona utakuwa na angalau kwa hawa Watanzania ni ule wa bima ya afya inayotokana na mfumo wa hifadhi ya jamii. Tunataka mfumo unaomfanya mtu alipe bima kulingana na uwezo wake, lakini apate huduma kulingana na mahitaji yake. Hali ya sasa katika upatikanaji wa huduma bora za afya, nimeeleza hapo juu, ni duni. Bado tuna changamoto kubwa na tuna kila sababu ya kuhakikisha tunawasaidia Watanzania, tukomboe maisha ya Watanzania katika huduma ya afya. Bajeti ya mwaka huu inaendelea kuacha Watanzania wakifa. Tunasema inawaacha Watanzania wakifa kwa sababu haijaonyesha mwelekeo wa kumsaidia huyu babu, huyu mzee aliyoko kule Kigoma ambaye bima yake ni ndogo na hana uwezo. Maana yake akipata ugonjwa mkubwa anakwenda kupoteza maisha. Lakini jambo lingine, pendekezo la ACT-Wazalendo ni kutaka mfumo wa hifadhi ya jamii upanuliwe kutoka kwenye kundi dogo la watu wazima milioni 1.8 hadi milioni 18.2 ili kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa na bima ya afya inayowezesha kupata matibabu stahiki bila kujali vipato vyao. Lakini jambo lingine ni uhaba wa wataalamu wa afya, dawa, vifaa tiba. Tumesema leo katika hospitali zetu huko vijijini ukienda, ndio kuna jengo, kuna manesi wawili, lakini hata darubini, hata x-ray mashine hakuna. Inalazimika mtu asafirishwe umbali mrefu aende kutibiwa kwa sababu pale hakuna hata hivyo vifaa. Maana yake vifo havitaepukika, hasa vya mama na mtoto, wale wakina mama ambao wanataka kujifungua. Kwa miaka 4 mfululizo, bajeti iliyotengwa kununua dawa inazidi kushuka kutoka shilingi bilioni 218.1 zilizoidhinishwa mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 200 mwaka 24/25 kwa ajili ya kununua, kuhifadhi na kusambaza dawa. Pia uhaba wa wataalamu huko juu nimeelezea kwamba bado tuna shida, bado tuna uhaba. Hadi kufikia mwezi Machi 24, sekta ya afya ilikuwa na jumla ya watumishi wa afya wapatao 126,925 ambao ni sawa na asilimia 36 tu ya watumishi 348,923 wanaohitajika. Kwa hiyo bado tunaweza tukaona kwamba safari tulionayo katika huduma za afya ni kubwa sana. Na tunaona mwaka huu imetenga fedha kuajiri watumishi 13,187 tu. Ukilinganishwa na mahitaji yaliyopo, hii ni ndogo sana. Itachukua miaka 10 kumaliza changamoto hii. Ukiangalia huko vijijini, namna ambavyo tunahitaji wafanyakazi, namna ambavyo hospitali zetu hazina wahudumu, hazina maspecialisti, lakini kwa mwaka huu wa fedha zimetengwa ajira 13,187. Bado ni chache sana na bado tuna hatua kubwa tunakokwenda. Kwa hiyo bajeti hii kwa lugha moja tunasema haiendi kuongeza dawa zaidi, vifaa tiba wala kumaliza tatizo la uhaba. Bado Watanzania wataendelea kupata changamoto. Lakini jambo lingine ni kupanda kwa gharama ya mafuta, petroli, diesel na mafuta ya taa. Bei za mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa imeendelea kupanda kila uchao. Bado bei ya haitabiriki kabisa. Fedha zinazotumika kuagiza bidhaa hizi ni kubwa sana. Na hapa tunaona kwamba katika mwaka budget kuanzia 21/24, 2021 mpaka 2024 pamekuwa na tatizo la kupanda kwa gharama ya mafuta ya nishati, petroli, dizeli na mafuta ya taa. Na sote tunajua kwa sababu Watanzania wanatumia vyombo vya moto. Tunaona namna ambavyo watu wanalalamika, mafuta yanapanda bei na hayana bei inayoeleweka. Leo itakuwa hivi, kesho itakuwa hivi. Kwa hiyo bado hii ni changamoto na inapelekea gharama za maisha zinakuwa juu, kwa sababu haya mafuta yanapokuwa yanapanda, hata wamiliki hawa wa daladala, wamiliki wa mabasi na wao watapandisha hizo nauli. Na nyote mnajua kwamba ni miezi mingapi tu tulipandishiwa gharama za usafiri. Leo ukitoka hapa kwenda Kigoma bei ni kubwa ambayo si kila Mtanzania anaweza anaweza kuafodi hiyo bei. Kwa hiyo tunaona kwamba tatizo la upatikanaji wa mafuta na gharama zake linahitaji hatua za makusudi za serikali kuliko kusubiri kutoka nje. Kwa hiyo sisi kama nchi ni lazima tuangalie tunafanya nini na tusisubiri kila wakati haya mafuta kuagiza nje. Serikali inayojali watu wake ilipaswa kufikiria njia bora za kutatua tatizo hili la mafuta. Jambo la kushangaza ni bado serikali imeng'ang'ania kuweka utitili wa kodi zaidi ya 22 zenye thamani ya shilingi 1447 katika kila lita ya mafuta. Na kitu kimoja ambacho nikikazie, tunalalamika hatuna ajira, lakini ajira vijana wengi wamejiajiri kwenye haya mabodaboda, na hawa bodaboda wanategemea mafuta kwa asilimia zote ili waweze kufanya shughuli zao. Kwa hiyo bei za mafuta zinapokuwa zinapanda, maana yake ni kwamba hata hawa vijana, hata haya magari ya biashara bado na wao watapitia changamoto. Lakini kwa hawa walaji ambao ndo wa Tanzania walalahoi, bado ndo kama hivyo watapandishiwa kodi, gharama zitakuwa kubwa za usafiri, na hata bei yawezekana bodaboda ya kutoka hapa kwenda Mbezi ukaongezewa nauli kwa sababu ya changamoto hii ya mafuta. Lakini B ni ongezeko la kodi kwenye gesi asilia CNG. Sote tunafahamu kwamba hapa Tanzania wenyewe Mwenyezi Mungu ametujalia tuna gesi yetu kule Mtwara. Lakini watu walikuwa wameanza kupata ile hamasa ya kutumia gesi, lakini tunaona kama serikali imeamua sasa, imeamua kukandamiza, imeamua kufanya hii gesi yetu isiweze kupiga hatua, kwa sababu matumizi ya gesi asilia katika nishati mbadala kwa vyombo vya moto ilianza kushika kasi. Lakini leo tunaona kwamba kodi imewekwa ambayo ni shilingi 382 kwa kila kilogramu. Hatua hii inaenda kuua kabisa, kwa sababu wapo watu watakata tamaa kuwekeza, wapo watu watakata tamaa kutumia hizo gesi hata kwenye magari, na wataendelea kurudi kule kwenye mafuta ambayo tumekuwa tukikutana nayo na changamoto mbalimbali. Lakini jambo lingine, matumizi ya gesi asilia yanayopatikana nchini yatalisaidia taifa kupunguza mahitaji ya fedha za kigeni zinazotumika kuagiza mafuta ya nishati nje. Lakini jambo lingine ambalo tumeona tuliguse na tuwaeleze Watanzania ni tatizo la sukari. Ndugu zangu, sote tunajua kwamba kila nyumba inatumia sukari. Matumizi ya sukari kwa asilimia kubwa, kila nyumba wanatumia sukari. Lakini hapa katikati mmeona kumekuwa na changamoto ya sukari. Bei ya sukari imekuwa ni kubwa na imefika hatua yako mazingira Watanzania wengine wanashindwa kunywa chai kwa sababu ya bei za sukari. Mwishoni mwa mwaka 2023 tulishuhudia tatizo la uhaba na kupanda kwa bei za sukari. Tatizo la sukari limekuwa likijirudia rudia kila baada kwa miaka kadhaa. Bei ya rejareja ya sukari katika maeneo mbalimbali nchini ilikuwa shilingi 4800, 5500 na 6000 kutoka bei ya shilingi 2500 mpaka sasa 2800 kwa mwaka jana. Serikali imeweka hatua kadhaa ikiwemo kuiwezesha NFRA kuratibu, kununua na kuhifadhi sukari ili kudhibiti pengo la sukari, sugar gap. Hatua hii tunaona haiwezi kuleta suluhu ya kudumu ya tatizo la sukari. Na mimi nimekuwa nikipata mashaka na kujiuliza sana, nchi ya Tanzania ni nchi ambayo ina rutuba, chochote tunacholima kinaota. Kwa nini tusiwekeze wenyewe tukalima hapa sukari kwa wingi? Leo tuna viwanda 7, lakini naamini tuna uwezo wa kuongeza viwanda vikawa hata 15 na tukaweza kuipata sukari wenyewe hapa, tusitegemee kuagiza nje. Ambapo hapa tunaona tatizo letu ni kushindwa kuweka mifumo ambayo tutazalisha wenyewe sukari hapa ndani. Na tunaona uwezo wa kuzalisha sukari kwa matumizi ya ndani ni mdogo sana. Na nimesema viwanda tunavyo 7, lakini tukiamua kuwa na viwanda zaidi tuna uwezo wa kupata viwanda kuliko hivi ambavyo tuko navyo. Lakini tatizo letu, jambo lingine tunaona hapa, mahitaji yetu ya sukari kwa mwaka ni tani 585,000, wakati uwezo wetu wa kuzalisha sukari ni tani 370,000. Kiasi kilichobaki ni tani 215,000 ambazo tunaagiza nje. Tukiweka mikakati vizuri, tukajipanga kama nchi, bado tuna uwezo wa hizi tani 215,000 ambazo tunaagiza nje tukazipata wenyewe hapa na tukafanya uzalishaji mkubwa na tukawa na viwanda vikubwa na tukaondokana na changamoto ya sukari kwa wananchi. Lakini jambo lingine tunaitaka serikali kutoka hadharani itueleze sababu ni nini sukari kwa miaka kila wakati sukari imekuwa na changamoto. Sababu ni nini? Ni kwamba wameshindwa kuweka mikakati ama sababu ni lugha ipi ambayo nitumie kwamba yawezekana kuna watu wana pasenti zao kwa sababu ya kuingiza hizi sukari. Sasa tuangalie, tunahitaji hizo pasenti ama tunahitaji kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo kama tunataka kuwasaidia Watanzania, tuangalie mikakati na mifumo ambayo tutawekeza na kuzalisha wenyewe sukari na tukaipata kwa wingi, na sio lazima tutegemee kutoka nje. Lakini jambo lingine ni bajeti inapuuza wakulima na kilimo. Katika jambo ambalo tumetaka tulidadafue na tuwaeleze Watanzania, tunaona katika bajeti iliyowasilishwa na Waziri wa Fedha bado haijadhamiria kumkomboa huyu mkulima wa Kitanzania. Sote tumekuwa tukiimba kilimo ni uti wa mgongo. Asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo. Ukienda huko na hata sisi tulioko hapa tumekuzwa na kusomeshwa kwa sababu ya wazazi wetu kulima, lakini bado hatuoni jitihada za serikali kumsaidia huyu mkulima. Tumeona hata kipindi ambacho kimepita wakulima wengi wamelima, lakini hata mbolea ya ruzuku wako ambao hawakupata hizo mbolea, wako ambao wamelima hawakufanya vile ambavyo inatakiwa, kuweka mbolea ya kupandia, kuweka mbolea ya kukuzia, wameshindwa, hawakuzipata hizo mbolea. Lakini tunaona pia, tunasema kilimo ni uchumi, kilimo na uchumi wa vijiji, ufugaji, uvuvi na shughuli za misitu ndio shughuli ambazo Watanzania wengi wamejiajiri huko. Watu wamejiajiri kwenye maziwa, watu wamejiajiri kwenye kilimo, watu wamejiajiri kwenye ufugaji, lakini bado tunaona hawa watu bado hawajaliwi. Na hata leo tukiangalia kwa mfano kwenye swala la uvuvi, hatujaona jitihada za kumsaidia huyu mvuvi. Leo tunaona kwa mfano ziwa Tanganyika limefungwa, tunaambiwa kwamba samaki wanapungua, lakini samaki wanapunguaje na wewe waziri husika upo? Maana yake wanavuliwa samaki ambao ni wadogo kinyume na sheria, mmeshindwa kusimamia sheria mpaka hao samaki wanaisha. Matokeo yake leo watu wanafungiwa ziwa. Watu wangapi watakaa leo bila ajira, wako mtaani wanashindwa kwenda kuvua. Kwa hiyo kuna mikakati ambayo tunashindwa kuiweka sisi wa Tanzania kwa ajili ya kusaidia haya mambo, na baadaye tunakuja kufanya mambo ambayo yanawakandamiza hawa wa Tanzania. Taarifa ya hali ya uchumi 2023 inaonyesha kuwa asilimia 67 ya Watanzania wameajiliwa katika shughuli za kilimo. Pia inaonyesha kilimo kimechangia pato la taifa asilimia 26.5. Licha ya mchango wa kilimo katika pato la taifa na ajira nchini, uwekezaji wa serikali katika sekta ya kilimo bado ni mdogo. Bado hatujaona jitihada madhubuti za serikali kuwekeza kwenye kilimo. Leo Watanzania pamoja wengi tunajishughulisha na kilimo, lakini tunategemea kilimo cha mvua. Hakuna mkakati wa hii hata kilimo cha umwagiliaji ambao serikali ingeweza kuufanya na kuwaelekeza hao wananchi. Maana yake leo mvua zimeisha, ni masika, kiangazi, tutasubiri masika tena. Lakini kama tungekuwa na mikakati ya kuwasaidia hawa wakulima, bado hiki kipindi ambacho hatuna mvua tungeweza kuwasisitiza wakulima na kuwaelekeza kufanya kilimo cha umwagiliaji ambacho kingeweza kuleta matunda katika taifa letu. Na hapa tunaona kwamba mbaya zaidi, serikali inataka kunufaika na kilimo kwa kuweka kodi ya ushuru na makato lukuki. Na ndugu zangu, hii inasikitisha sana. Huko kijijini, ninarudia kusema, asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo.
Huyu mkulima ambaye anachangia pato la taifa kwa asilimia kubwa, anasomesha watoto, anategemea maisha yake kwenye kilimo, lakini leo tunaona serikali inaweka tena huko kodi. Na huko vijijini ambako tunapita huko tunaona kila unakopita kuna beria, watu wanatozwa ushuru. Huyu mtu ambaye anakwenda kuuza hata hayo mazao anafika ushuru tu umeshamkamua kweli kweli. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeona hapana, lazima tuyaseme. Bado tunakuwa hatumsaidii huyu mkulima ambaye tunasema kilimo ni uti wa mgongo. Na kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba kila shilingi 100, hii tozo ambayo imewekwa, kila shilingi 100 inayopatikana katika taifa hii, shilingi 26.7 ni fedha inayotoka kwa wakulima. Lakini ndo hawa hawa wakulima ambao tunarudi tunawawekea tozo ambazo tunaona zinawakandamiza. Pamoja na mchango huo, kiwango cha ukuaji wa shughuli za kilimo umekuwa wa kusuasua. Kwa mfano, kutoka mwaka 2021 kasi ya ukuaji wa sekta hii ilikuwa asilimia 3.9 ya mwaka, 2022 ilikuwa 3.3, 2000 na hadi kufikia asilimia 4.2 kwa mwaka 2023, sawa na asilimia 0.15. Baadhi ya mazao yanayotarajiwa kuzalisha malighafi za viwanda, uzalishaji wake umeporomoka kwa kiwango cha kutisha. Kwa mfano, mazao ya pamba, korosho na katani, uzalishaji wa mauzo nje ya zao hii yameshuka kwa asilimia 1.4, 9 na 16.2 mtawalia, kwa mujibu wa taarifa ya hali ya uchumi iliyosomwa na serikali bungeni tarehe 13 Juni 2024. Sababu kubwa imeelezwa ni tija ndogo, teknolojia duni, ukosefu wa masoko na uhaba wa viwanda vya kusindika mazao ya kilimo kwa maana ya agro processing industries. Hata hivyo, tumeona serikali imetenga shilingi trilioni 1.2 sawa na asilimia 2.4 ya bajeti kuu ya serikali ya mwaka 24/25. Hii ni chini zaidi. Hichi ni kiwango kilichokubalika kwa asilimia 10 ya bajeti ya serikali. Hii ina maana kuwa wakulima wanachangia shilingi 26.7 kati ya 100 wanazozalisha, lakini wanarejeshewa kwa ajili ya uwekezaji shilingi 2.4 bajeti kuu ya serikali. Kwa hiyo bado tunaona kwamba serikali haijapanga kumkomboa huyu mkulima ambaye anajikita kwenye kilimo. Tunasema kilimo ni uti wa mgongo, lakini watu wengi wanakitegemea kilimo na kinachangia katika pato la taifa. Na kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba ni wazi kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kuwapuuza wakulima ambao inawaita wanyonge wa hapa nchini. Tunashuhudia kushuka kwa bei za mazao, wakulima kukosa mbolea za ruzuku, wakulima kunyang'anywa ardhi zao na kuwekewa utitiri wa kodi. Tukipita huko katika maeneo, yako maeneo mengi wakulima ni wazawa, wamelima miaka mingi, lakini wanaondoshwa pale wasilime, na maeneo mengine kwamba wanapisha hifadhi hizi za wanyamapori. Kukosekana kwa mfumo wa kodi unaoeleweka na usiotetereka katika kuisimamia sekta ya kilimo inarudisha nyuma maendeleo ya wakulima. Kilio cha kuporomoka kwa bei ya mazao, wakulima kutoona tija ya jasho lao ni kutokana na serikali kutoweka mkazo na kuipuuza sekta ya kilimo. Katika kawaida, bajeti hii imeendelea kuwapuuza wakulima wa taifa hili na kuwafanya waendelee kuishi maisha dhalili. Jambo la nne ambalo tumeona pia tulielezee ni swala zima la kikokotoo. Sote tulioko hapa ni wastaafu watarajiwa. Tayari baba zetu ni wastaafu na sisi ni wastaafu watarajiwa, lakini swala la kikokotoo limekuwa ni changamoto kubwa kwa wafanyakazi. Hawa wafanyakazi ambao ni walimu, ni mapolisi, ni manesi, watu wametumikia miaka 40, miaka 35 kwa kujitoa, lakini inapofika wakati wa kikokotoo Eti wanapangiwa kile ambacho watapewa kwenda kutumiwa katika uzee wao. Na tunaona hapa serikali imetangaza kufanya marekebisho ya kikokotoo cha wastaafu kwenye eneo la asilimia. Na nimeona waziri wa fedha wakati anawasilisha akisema kwamba wamewajali wafanyakazi, na anasema wafanyakazi wamefurahi sana. Mimi nataka nimwambie hao wafanyakazi ndio ambao ni baba zetu, ni mama zetu, ni shangazi zetu, tunaishi nao huko, hawajafurahi lakini hawana namna. Bado asilimia 40 ni ndogo. Ni aidha mrudi mlipokuwa kwenye 50 au muongeze, kwa sababu inawezekana. Na tunaona hapa mwanzo ilikuwa asilimia 33 kwa maana ya 0.33. Sasa hivi ni 0.4 kwa maana ya asilimia 40 kwa wafanyakazi 40, lakini 35 kwa wale ambao ni wafanyakazi wanaochangia mifuko ya PSSF na NSSF. Hatua hii inapelekea wafanyakazi na watumishi kupata malipo yao ya mkupuo kwa kupunjwa. Kanuni mpya iliyopitishwa na serikali mwaka 22 zinampunguzia mstaafu mafao yake kupitia vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni hiyo asilimia ambayo inapungua kwa mafao wastani wa asilimia 60. Kipengele kingine ni gawio, ambapo tunaona kwamba mwanzoni kwa ile walikuwa wanafanyiwa calculation kwa moja ya 540, lakini sasa itakuwa kwa moja ya 580, ambayo inampunguzia mfanyakazi katika mafao yake asilimia 7. Sasa unaona kwamba mtu ambaye angepata labda milioni 68 katika calculation ya moja ya 540, lakini anapigwa moja ya 580, anakwenda kupata milioni 55. Hii gap iliyobaki hapa ingeweza kumsaidia katika mahitaji yake. Na hizi pesa sio msaada, ni pesa za wafanyakazi ambazo wamezifanyia kazi, ni jasho lao, wanapaswa kulipa. Na sisi tunasema bado asilimia 40 haitoshi kwa wafanyakazi, na wafanyakazi hawajafurahi kama alivyosema waziri wa fedha, wana manunguniko, wanataka asilimia iongezwe. Na tunaona hapa kwamba utaratibu, lakini kitu cha tatu ni utaratibu wa kutumia wastani wa mishahara mitatu ya juu badala ya kutumia mshahara wa mwisho. Zamani katika ile calculation ya moja 540 ilikuwa ule mshahara wako wa mwisho ndio utakaofanyiwa yale majumuisho yako ili kupata yale mafao yako. Lakini kwa sasa tunaona ni ile mishahara yako mitatu ya mwisho ambayo kiuhalisia inakwenda kumpunja huyu mfanyakazi ambaye amehudumia taifa hili kwa muda mmoja. Na tunaona kabisa kwamba badala ya kutumia mshahara mwisho inaporomoka mafao ya mstaafu kwa asilimia 7.2. Lakini jambo lingine katika kikokotoo ni kupunguzwa kwa miaka ya kuhudumiwa na pensheni kutoka miaka 15.5 hadi miaka 12.5. Tunatamani sana huyu mstaafu ambaye amejitoa kwa moyo wote, amekuwa mwalimu miaka 40, anakuja kustaafu, kwanza anachokipata ni kidogo, na yuko mtu ambaye anakuja kujenga baada ya kustaafu. Yuko mtumishi ambaye akistaafu ndo anawaza hata anunue gari, kwa kipindi chote hakuweza hata kununua gari. Maana yake anahitaji hii pesa ya pamoja aweze kufanya mambo yake. Lakini hapa tunaona kwamba hata hii miaka ya kumhudumia huyu mtumishi mwanzoni ilikuwa 15.5, lakini leo ni 12.5. Kwa hiyo maana yake ukistafu alafu miaka 12 imeisha baada ya kustafu, wewe tunakuambia usubiri kwa wewe. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tumekiona hapa ni hatua hii inaendeleza ubaguzi miongoni mwa wafanyakazi, kuwabagua wafanyakazi kutoka sekta binafsi wanaohudumiwa na NSSF ni kufanya makosa yanayojirudia. Lakini mfumo wa hifadhi ya jamii husaidia kulinda maisha ya watu na kutoa uhakika wa kuishi vizuri unapokutwa na majanga ama kupoteza uwezo wa kufanya kazi kwa namna yoyote ile. Hatupaswi kuwaadhibu wazee wetu kwa kukubali kanuni hizi kandamizi zinazoenda kuwapunja mafao yao. Na kiukweli mimi naweza nikasema Hizi kanuni zingine zinawapunguzia hata hawa wazee wetu umri wa kuishi, kwa sababu huyu mzee amestaafu apate pesa yake walau waishi bila stress, lakini wazee wengi sasa hivi wanaishi kwa stress. Kwa hiyo maana yake possibility hata ya huyu mzee amestaafu yuko nyumbani, unaweza hata ukamuongezea magonjwa ya moyo kwa sababu ya hichi kikokotoo na akapoteza hata maisha yake. Aidha, tunaendelea kupinga uamuzi wowote wa serikali kung'ang'ania shilingi za wafanyakazi, kuwaingiza kwenye mchezo wa maumivu yenye unafuu ambayo tunasema ni leza devu. Tunaitaka serikali kurejesha kanuni kabla ya mwaka 2018 ambazo zinatoa mafao ya malipo ya mkupuo kwa 50%. Na nimwambie waziri wa fedha, hawa wafanyakazi anaosema wamefurahi 40%, wengi wanataka warudi, na sio wengi, ni wote wanataka warudishwe kwenye 50% na kwenye kile kikokotoo cha 1 ya 540. Hicho ndio kilio cha wafanyakazi, na sisi tunasisitiza hawa wafanyakazi wasikilizwe. Hizi pesa ni za kwao, na si kwamba kama alivyosema waziri wa fedha kwamba wamewajali, wanawapenda sana. Wanajua pesa za hawa wafanyakazi ambazo zinapelekwa kwenye hiyo mifuko ya jamii ndizo ambazo serikali inakwenda kukopa na wanashindwa kulipa kwa wakati. Matokeo yake hata hii mifuko ya jamii inashindwa kufanya kazi ipasavyo kwa sababu pesa wameikopesha serikali. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza pia serikali kulipa madeni katika mifuko hii ya hifadhi za jamii. Lakini jambo lingine la tano ni marekebisho ya kodi, tozo na makato. Katika bajeti ya mwaka huu serikali imeanzisha kodi, tozo na makato ambayo zinaenda kuua fursa, uwezo wa kunufaika na maumivu kwa wananchi wanaojitafuta. Baadhi ya kodi zilizoanzishwa ambazo zinaenda kuongeza maumivu kwa wananchi ni kama ifuatavyo. Kodi ya zuio kwa kiwango cha 3% kwenye mapato yanayotokana na uhamishaji ama ubadilishaji wa mali za kidigitali, digital assets. Na hii kodi nimejaribu kuifuatilia. Ukitazama kwenye hizi digital assets, wengi walioko kule ambao wamejiajiri ni vijana ambao wengine wametoka chuo, wako mtaani hawana ajira. Watu wana create hizi, leo zinapigwa kodi. Kwa hiyo sisi ACT-Wazalendo bado tunaona kwamba hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kodi ya zuio kwa kiwango cha 5% kwenye malipo ya biashara ya kutengeneza maudhui ya kidigitali, hii ndio ambayo nilikuwa najaribu kuielezea, zile digital content creator yanayofanywa na wakazi, residential business, zote hizi watu wanakwenda kule ni katika hali ya kutafuta ajira na kujikwamua, lakini bado tunakimbizana nao kuwapiga kodi. Kodi hizi kwenye mitandao inaenda kuminya fursa ya waliokuwa wanatumia vijana kujiajiri. Sekta ya uchumi ya kidigitali nchini inapaswa kulelewa badala ya kudumazwa kwa kodi zisizo na usawa. Lakini serikali inataka kunufaika na eneo ambalo halijaweka vivutio na mazingira ya kustawishi shughuli hizo. Lakini jambo lingine, kodi ya mapato kwa kiwango cha 2% kwenye malipo yatakayofanywa na wafanyabiashara wakati kutokana na ununuzi wa bidhaa za kilimo, ufugaji na misitu. Narudi pale pale kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wengi wanajishughulisha na uvuvi, wanajishughulisha na kilimo, ndio tegemeo lao. Lakini tunaona huku tayari kuna 2% imewekwa pale kwa ajili ya hawa wanunuzi wa hizi bidhaa za kilimo, ufugaji, uvuvi na misitu. Kwa hiyo kwa kodi hii ya 2% maana yake ni kwamba inaweza ikapelekea kupunguza pia hawa watu ambao wanakwenda kufanya hizi shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji. Lakini jambo lingine ni ushuru wa shilingi 382 katika kila kilogramu ya gesi. Nimesema pale mwanzo kwamba gesi tunayo hapa hapa kule Mtwara. Ilikuwa ni muda sasa wa serikali kuencourage Watanzania kutumia hii gesi aidha kwenye matumizi mbalimbali.
Lakini tunapokwenda kuongeza hii 382, maana yake watumiaji badala ya kuzidi watarudi nyuma, na bado tutaendelea na mstakabali ule ule wa kuendelea kuagiza mafuta kule nje. Kwa upande mwingine, serikali haijawasikiliza wananchi kwa kuondoa au kupunguza kodi zilizolalamikiwa kwa mwaka wa fedha uliopita. Tozo au kodi hizo ni kama zifuatazo. Mwaka wa fedha uliopita kuna kodi ambazo Watanzania tulilalamika. Kwa mfano, hii 50% kwenye mitandao ya gharama za simu za kutolea. Sote tunajua leo hapa ukitumiwa shilingi milioni 1 huwezi kuitoa milioni 1 yote. Maana yake kama una malengo na milioni 1, anayekutumia ni lazima akutumie na ya zaidi ili uweze kupata milioni 1 kamili, kwa sababu lazima utapigwa pale makato na haiwezi kubaki kama ilivyokuwa. Kwa hiyo hii tunaiona imewekwa, lakini tunaona tozo ya shilingi 1000 kwa kila mfuko wa saruji wa kg 50. Tulitegemea serikali itaendelea kuwa encourage wa Tanzania kuinvest katika hizi estate, kwa maana ya real estate, waweze kujenga. Vijana walioko wanaotoka kwenye vyuo, amepata ajira anataka kujenga, lakini mstaafu anataka kujenga, na kujenga tunajenga kila wakati, ni shughuli za kila siku. Kwa hiyo tulitegemea tozo kama hizi ambazo zinaweza zikarudisha watu kujenga kwa kasi zilikuwa hazina sababu ya kuziweka, na wangeweza kuwasaidia Watanzania ili waweze kuondokana na hiyo tozo. Kutokana na kupanda kwa gharama za vifaa vya ujenzi, maana yake ni kwamba hii tozo gharama za ujenzi zitazidi kupanda. Kwa hiyo kama ulikuwa unanunua simenti labda mfuko 16,000 kwa Dar es Salaam, lakini Kigoma kule 23,000 mpaka 25,000, maana yake unaweza ukanunua zaidi ya pale na ukashindwa kufikia malengo yako ya ujenzi kutokana na hizi bei. Wajibu wa serikali ulipaswa kuhakikisha Watanzania wana makazi ya staha badala ya kuongeza vikwazo. Lakini jambo lingine, serikali imeanzisha tozo ya 2% kwa wachimbaji wadogo. Na hawa wachimbaji wadogo kiukweli wengi ni vijana. Ni vijana ambao wamemaliza chuo au hata kama hajamaliza chuo lakini ameamua kujiajiri, ameona nisifanye shughuli ya wizi, niende nikajiajiri. Na wanafanya kazi ngumu sana. Kuingia kule chini hujui utakachokutana nacho ni nini. Vijana wanaingia kule. Tulitegemea serikali itawa encourage hawa vijana, watakuwa nao pamoja na kuweza kuwasaidia na kuwakwamua kutoka kwenye umaskini. Lakini tunaona serikali imeweka 2% kwa hawa wachimbaji wadogo. Kodi hii inakwenda kuongeza mzigo kwa wachimbaji wadogo, hasa wenye uzalishaji mdogo, kwani kodi hii haizingatii faida ya mauzo ghafi, bali kuzingatia gharama za uzalishaji na ushuru mwingine. Wachimbaji wadogo, mbali na malipo mengine, mbali na hiyo ambayo wamewekewa sasa hivi 2%, tunaona kwamba hao wachimbaji wana tozo ya mirahaba, wana kodi ya madini mrahaba 6%, lakini ushuru wa ukaguzi 1%, ushuru wa huduma 7.3%, ambazo zote zinatoka kwenye mauzo ghafi, na sasa wameongezewa 2%. Kwa lugha nyepesi ni kwamba serikali haijajipanga kumsaidia huyu mchimbaji mdogo. Tulitegemea kwamba watakwenda kuondoa hiyo tozo, watakwenda kupunguza ili hawa vijana wa Kitanzania wanaokwenda kujiajiri katika yale mazingira magumu ya uchimbaji waweze kuencourage na kuona kwamba ni kazi ambayo wanatakiwa kufanya. Lakini leo kwenye hii ghafi unapopeleka tena kuwarundikia, maana yake unawavunja moyo. Kwa hiyo sisi tunaitaka serikali iweze kutoa hii tozi, hii kodi ya 2% iwapunguzie mzigo hawa wachimbaji wadogo ambao kiukweli wengi wanakutanaga na mambo magumu, wengine wanafukiwa na vifusi. Changamoto ni nyingi sana ambazo wanakumbana nazo. Serikali imependekeza kuanzisha na kupandisha kodi kwa vyombo vya moto. Hapa tunaona pikipiki za miguu miwili imewekwa shilingi 65,000 kwa maana ya bodaboda. Na sote tunajua wimbi kubwa la vijana kwa sababu ya ukosefu wa ajira wanakimbilia kwenye bodaboda. Kwa hiyo tulitegemea serikali Isiweke hizi kodi ambazo zinaweza zikafanya ikawa changamoto kwa hawa vijana. Na hatuwezi kusema tunawapenda vijana kwa kusubiri wakati wa kampeni hizo hizo bodaboda kuwawekea mafuta watusaidie kazi. Lakini inapokuja kwenye kodi kama hizi tunapandisha ambazo zinakwenda kuleta changamoto kwa hawa vijana ambao wamejiajiri. Lakini tunaona katika pikipiki za miguu mitatu bajaji shilingi 120,000. Lakini tunaona katika taksi shilingi 180,000. Tunaona katika taksi za mitandaoni kwa maana hizi ya hawa Bolt, Uber shilingi 350,000. Magari ya kukodi shilingi 450,000. Bado katika hali ya kawaida ni kodi kubwa na serikali haijaenda kuwasaidia, lakini imeenda kuwaongezea mzigo mkubwa zaidi. Kodi hizi katika vyombo vya usafiri, huku tunaona kurejeshwa kwa tozo ya shilingi 100 ya mafuta ya petroli na diesel. Tozo za biashara ni wazi zitaenda kupandisha gharama na nauli na usafiri wa wananchi. Tunarudi pale pale kwamba hali ya Watanzania ni ngumu, maisha ya Watanzania ni magumu. Tunapoweka hizi kwa namna yoyote, lazima hawa wamiliki wa vyombo watakwenda kupandisha hizi bei za usafiri ambazo mtu wa kwanza zinayemkandamiza ni huyu Mtanzania na mlalahoi ambaye ni masikini. Aidha, serikali imeacha makato ya bodi ya mikopo 15%. 2016 serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya bodi kwa mikopo hii ya elimu ya juu, ambapo mikopo na kuongeza makato ya kiwango cha marejesho kutoka 8% ya mshahara wa mdaiwa aliyeajiriwa kwa mwezi hadi kufikia 15%. Hawa vijana wanaotoka chuo ni kweli serikali imewasaidia. Wanakwenda, mtu amepata kazi, mshahara ameanza na shilingi 300,000, unamlima 15% kutoka kwenye mshahara. Bado serikali haijadhamiria kumsaidia kijana wa Kitanzania. Asilimia hizi hatukubaliani nazo. Kwa hiyo sisi ACT-Wazalendo bado tunasema warudishe kule ambako ilikuwa. Tunataka kutazamwa upya kwa marekebisho yanayopendekezwa na kwa kuanzishwa kuacha na kutoa misamaha. Tunapendekeza hatua zifuatazo. Hizi asilimia tunaona kabisa zinawakandamiza hawa wanafunzi wahitimu wa elimu za juu. Na nini ambacho tunakitaka ACT-Wazalendo? Tunaitaka serikali ifute kabisa tozo za miamala ya simu, irudi ilivyokuwa kabla ya mwezi Julai mwaka 2021 ili kuwapunguzia mzigo wananchi. Nimesema pale mwanzo, ukitumiwa leo 100,000, kama una shida na 100,000 kamili, tafsiri yake ni kwamba huyo anayekutumia umwambie nitumie na ya kutolea, kwa sababu makato ni makubwa. Kwa hiyo sisi tunaitaka serikali irudishe kama ilivyokuwa ile ya 2016 na tuondokane na hizi tozo. Pili, tunamshauri mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kufanya ukaguzi maalum wa matumizi ya fedha zote zilizopatikana katika tozo za miamala ya simu. Ukaguzi huu ni muhimu sana, kwani kuna mchanganyiko mkubwa kuhusu matumizi ya fedha zilizopaswa kukusanywa kupitia miamala ya simu. Lakini tatu, tunaitaka serikali kuondoa kabisa kodi ya 2% kwa wachimbaji wadogo. Kama kweli serikali inamwangalia kijana wa Kitanzania, kama kweli serikali inawaangalia watu wanaojiajiri na kufanya shughuli za halali kama hawa wachimbani wadogo, tuwaondolee hii kodi ambayo inakwenda kuwakwamisha, sio kodi ambayo inakwenda kuwasaidia, bali inawaondolea mizigo. Zile kodi ambazo wako nazo 1%, 6% zinatosha. Embu tuwatolee hii 2% ili waweze kufanya kazi vizuri. Lakini serikali ipunguze kiwango cha kodi zilizopendekeza katika vyombo vya moto ili kupunguza gharama za nauli kwa wananchi wa kawaida wanaotumia bodaboda, bajaji na taksi. Tunaomba serikali iangalie hapo, Kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania, hata sisi tulioko hapa, wengi mtakuwa mmekuja aidha na Uber au umekuja na bajaji au umekuja na bodaboda au umekuja na gari lako lakini umeweka mafuta. Kwa hiyo ni lazima serikali, kama tunataka tufanye uzalishaji mkubwa katika nchi, kuna vitu lazima tuviangalie kwa maslahi ya hao wananchi ili waweze kuzalisha bila changamoto yoyote. Lakini tunaitaka serikali ifanye mabadiliko ya sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili kurejea makato ya 8%. Nimesema pale, sasa hivi imewekwa 15%. Serikali ni lazima imfikirie huyu kijana ambaye anatoka UDSM, anatoka Santa Agustini, anatoka Mzumbe. Sio wote wanakwenda wanaanza na mishahara mikubwa. Wengi wanaanza na mishahara midogo. Mimi nakumbuka nilianza na 400,000. Sasa 400,000 hiyo hiyo unapigwa 15%, unabaki na kitu gani? Kijana wa Kitanzania hawezi kufikia malengo yake kama tutamkamua kwa stahili hii. Kwa hiyo tunaitaka serikali iweze kurudi katika 8% ya mwaka 2016. Baada ya kusema hayo machache, mimi niseme na washukuruni sana. Bajeti tumeisikia na sisi tumeichambua, lakini bado tunasema haiendi kuakisi maisha halisi ya Mtanzania. Watanzania wana hali mbaya sana. Maisha ni magumu sana. Hizi pesa ambazo tunakopa ziende zikafanyike katika miradi ambayo itamsaidia huyu Mtanzania, lakini sio miradi ambayo inakwenda kujiendesha kwa hasara, inakwenda watu wachache wanakwenda kula pesa za walala hoi, pesa za masikini, na masikini wanabaki kuwa masikini na matajiri wanaendelea kuwa matajiri. Tunasema haki sawa, tunahitaji Watanzania wote. Ndio maana tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Baada ya hapo, niombe nimkaribishe naibu wangu waziri wa fedha Dada Shangwe Ayo, na yeye aje awaeleze Watanzania kuhusu bajeti ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Naomba nimshukuru waziri wangu kivuli wa fedha, na mimi naomba niendelee pale alipoishia. Hoja nyingine ambayo tumeiona kwenye bajeti hii ambayo Mwigulu Nchemba alienda bungeni na msafara wa magari 7, tukahisi ni bajeti ya wananchi na hakufanya chochote, ni sintofahamu ya miradi 7 ya ujenzi wa barabara nchini. Mwaka jana, mwaka 2023, serikali ilikuja na ahadi ya ujenzi wa barabara 7 zenye urefu wa kilomita 2035 kwa utaratibu wa wakandarasi kusanifu, wakandarasi kufanya manunuzi, kujenga na kugharamia miradi hiyo, yaani EPC plus F. Mikataba ya ujenzi ya barabara hizi ambayo ina kiwango cha shilingi trilioni 3.775 ilisainiwa chini ya TANROADS mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 6 2023 na wakandarasi ambao walishinda zabuni. Wananchi tuliahidiwa ujenzi wa zile barabara unaenda kuanza. Na naomba nizitaje hizo barabara ambazo zina urefu wa kilomita 2035. Barabara ya kuanzia Kidatu na kuishia Songea, ambapo hapo sasa itapita Ifakara, Lupiro, Malinyi, Kilosa, ambayo hiyo ni kilomita 435. Barabara ya Karatu mpaka Maswa, Simiyu, ambayo itapita Mbulu, Haydom, Sibiti River, ambayo hii ina kilomita 339. Barabara ya tatu ni barabara ya Handeni mpaka Singida ambayo itapita kwa Mtoro, Dalali hapo kilomita 460. Barabara ya nne ni barabara ya Arusha mpaka Kongwa ambayo ni kilomita 453.42, na pia barabara ya Masasi mpaka Liwale kilomita 175. Barabara ya sita ni barabara ya Igawa mpaka Tunduma kilomita 218, lakini hapo katikati pia kuna junction ya Uyole yenye kilomita 48.9, na barabara ya saba tuliyoahidiwa ni barabara ya Mafinga mpaka Mgololo kilomita 81. Katika hali ya mshangao, bajeti ya mwaka huu ya ujenzi haujaanza huo ujenzi wa hizo barabara saba. Na hapa hivi naomba niwaeleze Watanzania, miradi ambayo inahudumiwa na EPC plus F ni kwamba wakandarasi wanaomba kuhudumia hizi barabara.
Wakiwa tayari wana uwezo wa kifedha wa kuzijenga. Yaani mkandarasi ana uwezo wa kununua vifaa, ana uwezo wa kusanifu na anakuwa na uwezo wa fedha wa kujenga ile barabara. Anakaa anaomba tenda kwa serikali, akishinda serikali inakubaliana naye, sawa, utajenga kwa muda fulani, ikiisha tutalipana kwa kiasi fulani na kwa riba fulani. Wakikubaliana, wakisaini mkataba, maanake mkandarasi tayari ana zile fedha, ameshazitafuta anazo, anaenda kujenga barabara. Lakini tunashangaa sana bajeti ya mwaka huu, na tena naomba nimnukuu waziri wa ujenzi alisema hivi: serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Napenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge kuwa dhamira ya serikali ya kutekeleza miradi hii ya EPC plus F bado ipo pale pale. Unajiuliza, mwaka jana tarehe 23 Juni mikataba imesainiwa na hawa wakandarasi ambao walishinda zile zabuni. Tulitegemea, maana EPC plus F maanake wale wakandarasi wana fedha. Tulitegemea sasa miradi ile kuanza, na waliahidi inaisha ndani ya miaka 5. Leo hii waziri anakuja bungeni anasema wanatafuta wafadhili, na tunaita bajeti ya serikali, bajeti ya kuwasaidia wananchi, na wananchi waliahidiwa barabara zitakuwa zimeanza kujengwa. Ni aibu kwa serikali. Kauli hii ya serikali bungeni inaibua maswali mengi yanayohitaji majibu. Serikali iwaze kuingia mikataba na wakandarasi ambao hawana uwezo wa kujenga barabara hizo? Swali la kwanza hilo, serikali iliwezaje kuingia mikataba na wakandarasi wasiokuwa na uwezo wa kujenga hizo barabara? Kwa sababu EPC plus F manake huyu mkandarasi ana fedha. Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili ambalo linazua kwenye hili swala la EPC plus F ni serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imetenga fedha kwa ajili ya utengenezaji wa miradi hii. Sasa kama kuna hizo fedha, kwa nini wasipitie mnyororo wa kawaida wa kupata wakandarasi na kuanza ujenzi? EPC plus F ni mkandarasi kuwa na fedha, atajenga, serikali itamlipa kwa makubaliano. Kama serikali inatenga fedha, maana yake huyo sio tena EPC plus F. Tayari serikali ina hela, basi iite, itangaze tenda kwa mujibu wa sheria. Hilo ni swali lingine tumejiuliza. Swali la mwisho, je, serikali akikufanya ufuatiliaji wa hawa wakandarasi waliopewa hizo tenda? Maanake ni kwamba serikali hii haikufanya due diligence ya hawa wakandarasi ili kuwapa hizo tenda. Hilo ni swali lingine tumejiuliza. Maswali haya yanaonyesha kuwa ni wazi serikali inawalaghai wa Tanzania na kuwapa matumaini dandia wananchi wa maeneo haya ambayo hawana barabara na zinapitika kwa shida tangu uhuru. Tunamtaka waziri wa fedha atoe ufafanuzi ulio bayana juu ya utaratibu utakaotumika kukamilisha miradi hii, na ufafanuzi huo utuhakikishie kuwa EPC plus F haitokuwa kichaka cha wizi, ubadhilifu na manyang'ao kula fedha za nchi. Kwa hiyo ni muhimu waziri wa fedha afanye huo ufafanuzi. Hoja nyingine ya mwisho ambayo tumeiangalia kwenye uchambuzi huu wa bajeti mwaka huu ni mgao wa fedha.
Yako kwa wananchi wa Tanzania na ambacho kinaamini kwamba wananchi wa Tanzania wanastahiki kuwezeshwa na kuwa sehemu ya kujenga uhuru, uchumi imara wa taifa hili na kuwezeshwa kupata vipato ambavyo wanastahili ili waweze kuendelea kumudu maisha yao na kufurahia rasilimali za nchi hii. Bajeti hii ina maana gani kwetu? Ina maana gani kwa Mtanzania wa kawaida, mamalishe, bodaboda, msusi, mkulima, mfugaji? Tumeona jinsi ambavyo serikali imeongeza tozo kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye mazao ya kilimo, kwa wafugaji. Serikali imesema kwamba imewaongezea asilimia ya mafao wastaafu, asilimia kutoka 33 mpaka asilimia 40, lakini tunaona kwamba hapa bado serikali haijagusa mtima wa malalamiko ya wastaafu. Kilio cha wastaafu wetu kilikuwa ni zaidi ya hiyo asilimia 33 kurudi asilimia 50. Kuna maeneo manne ambayo serikali lazima iangalie na kuyatolea suluhisho. Eneo la kwanza Ni muda wa kuangalia wastaafu kutoka miaka 15 iliyokuwa mwaka 2000 kwenye sheria ya mwaka 2018 na kushushwa mpaka muda wa miaka 12. Eneo lingine ni tunaona kwamba sasa hivi wastaafu hawa wamepewa vikokotoo tofauti kwa wale wanaotokana na PSSF na wale wanaotokana na NSSF. Kwa hiyo tunataka hiyo tofauti iondolewe. Kwa hiyo tunarudi kumkumbusha Waziri wa Fedha kwamba swala cha kikokotoo cha wastaafu ni pamoja na kuboresha maeneo yote ambayo yalibadilika baada ya serikali kuleta sheria mpya ya kikokotoo ya mwaka 2022. Watanzania wategemee nini wanapoamka Julai 1 baada ya bajeti hii kuanza utekelezaji wake? Tunaona kwamba Watanzania bado wako pale pale kwenye maisha magumu. Watanzania wako pale pale kwenye vipato ambavyo havitaongezeka, lakini Watanzania watakuwa pale pale kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta ghafi na gharama za kodi na mengineyo. Bado gharama za maisha zitaendelea kupanda, vipato vyao vitabaki pale pale au kupungua, na maisha yataendelea kuwa magumu. Sisi kama chama cha ACT-Wazalendo tumefanya wajibu wetu wa kuionyesha serikali ya Chama cha Mapinduzi matundu na mapungufu ya bajeti hii. Tumesema wapi yafanyike maboresho, tumetimiza wajibu wetu na tunaamini haya yote tuliyoongelea tumeongelea kwa maslahi mapana ya Watanzania, yataenda kutiliwa maanani ili kusaidia tupate bajeti inayojibu changamoto za Watanzania. Tulitegemea serikali hii ingetumia bajeti kama chombo cha kisera cha kuwawezesha Watanzania kuboresha maisha yao, kumudu maisha yao na kufaidi rasilimali za nchi hii. Tulitegemea kila inapotangazwa bajeti iwe ni bajeti ya wananchi inayowaletea unafuu wa maisha. Hii itakuwa, naomba tuwapongeze kwa kazi hii kubwa, lakini tuendelee kuwashukuru wanahabari kwa kuwa mmekuwa mwitikio na sauti yetu kila tulipowasilisha hizi bajeti mbadala. Lakini pia niwapongeze kitengo cha chama kinachoshughulika na utafiti, Shadow Cabinet Research Unit, ambayo inaongozwa na CS Chief Secretary, Katibu Mkuu Kiongozi ndugu Idrisa Kweweta na wasaidizi wake kwa kazi nzuri waliofanya katika uchambuzi wa bajeti na hatimaye tumefikia kwenye hii bajeti ya fedha. Kwa hayo machache naomba niwashukuru tena na niwakaribishe sasa waandishi kwa maswali na ufafanuzi kwa yaliyowasilishwa na viongozi waliotangulia mbele yangu. Asante.
Tunapokea maswali. Martin, umenyosha mkono, karibu. Chukua, peleka kule. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Akida, chukua. Ngoja, ngoja kwanza, stop. Tunapokea maswali tena. Martin yule kule mwisho kanyosha mkono muda mrefu. Martin huyo. Au hujanyosha? Tunapokea maswali. Tunapokea maswali au tumeelewa sana? Haya, asante, tunashukuru.